Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kwa kweli changamoto hii ya maji ni kubwa, inatuletea adha hususan sisi wakazi wa huku.
Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Tabora zinatajwa kukwamisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi wakazi wa manispaa ya Tabora, huku wanafunzi wakishindwa kwenda shule kutokana na barabara kujaa maji yanayokosa uelekeo na kuingia ndani ya nyumba za makazi ya watu. Haya yamebainishwa na baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kadinya, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, Priska Damiano, Kinyota Kitebe na Omari Mkongo, wakieleza athari wanazokumbana nazo hasa nyakati za usiku, maji hujaa ndani na kuharibu thamani za ndani vikiwemo vyakula.
Athari ninayoipata kama hivi unavyoona maji yameingia. Leo nimetoka saa 9 ya usiku, kwa hiyo sijalala hapa, na kama hivi unavyoona hali ya hewa ya mvua inakuja tena. Kwa hiyo hali ndio hii, miundombinu ndio kama hivi, mtaro umeishia hapa, maji yote yanaishia kwangu.
Adha tunayoipata hapa, maji yanajaa mpaka ndani kiasi kwamba yanafika mpaka kwenye ukingo wa kitanda, kiasi kwamba tunajikuta hatuwezi kulala usiku kucha. Mbaya zaidi, kama unavyoona hivi, maji yamejaa na watoto wanahitaji kwenda shule, wanakwendaje?
Msingi uliojengwa hapa ni mdogo kiasi kwamba maji yanayokuja yanakuja mengi, msingi unajaa mpaka maji yanapita juu na yanarudi kwenye miji za watu ambako yanafikia hatua kuingia ndani.
Jackson Mashiku yeye anasema tatizo kubwa ni hofu ya magonjwa ya milipuko hasa kipindupindu, huku Kinyota Kitebe na Omari Manyama wakitoa ushauri kwa wahusika wa ukarabati wa miundombinu ya barabara hii.
Shida nyingine ninayoiona kutokana na haya maji ni magonjwa, ambapo inaweza ikatokea hata magonjwa ya mlipuko kwa sababu yanatoka sehemu tofauti tofauti. Mfano kama hapa vyoo maji yamejaa, kwa hiyo inamaanisha ule uchafu wote wa kwenye choo umepanda juu au umetoka. Kwa hiyo inaweza ikasababisha hata magonjwa ya mlipuko, mfano kama kipindupindu.
Daraja lenyewe mpaka dakika hii lishaziba, maji yanatafuta sehemu ambayo upenyo ambayo yanaweza kupita. Tunaomba moja waje waongeze hii mifereji iendelee mpaka mbele, lakini pia maji haya tuwekewe daraja la kutosha ambalo maji yatakuwa yanapita, kwa sababu mpaka dakika hii maji yanatafuta upenyo yenyewe wapi yapite.
Tunashauri kama kungelikuwa na madaraja mawili matatu, hasa kuanzia kule mbele inakotokea msingi, wakatawanya maji, nadhani hii adha isingekuwepo.
Subira Manyama ni meneja wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA manispaa ya Tabora. Akiongea kwa njia ya simu, anakiri kulitambua tatizo hili na kuahidi kulitatua, huku akiwaomba wananchi kushirikiana kwa pamoja.
Ni sahihi kwamba ni kweli mchango umejaa sana barabara ya Kuyara kutoka huko shule ya msingi mkoani. Mtaro ni mkubwa tu, ile ilijengwa mwaka juzi. Tutamwelekeza sisi huyo mkandarasi wetu huyo wa kudistrict atakuja, ila ana maeneo mengi, ndio hivyo. Tutapakua sisi huo mchanga kwenye mtaro, lakini tushirikiane na wao kama mwenzao anavyofanya kwa kujitolea.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.